Kabisa kwamba sasa hivi Manzoki yupo mjini. Sijui unaelewa? Yeah. Sijui unaelewa eh? Saido Ntibazonkiza temea huku anaweka huku. Sijui unaelewa? Fundi.
Leo leo
Eh? Sijui unaelewa? Ah, mimi hata kama iko kipindi ipo Yanga nilikuwa namkubali.
Useme ukweli kwa sababu ulikuwa peke yako.
sema ukweli.
Mimi namkubali. Kama ninavyomkubali yani ninavyomkubali Faisali, namkubali nani Feston Mayele.
Mungu anakuona wewe.
Hesabu hesabu.
Sijui unaelewa?
Hesabu, hesabu.
Namkubali.
Hesabu,
Nani mwingine?
Na wakubali wachezaji ambao wanaonekana kabisa.
endelea.
Aziz Ki ni mchezaji mzuri, Faisali, Mayele, sijui unaelewa?
Atamaliza huko. Atamaliza wote.
Na mtu mmoja ambaye mimi namkubali zaidi pale Yanga, yani Kibangala.
Stin protector.
Litombo.
Basi wachezaji wanne, yani ndani ya Yanga hiyo hao ndio wamebeba.
Atawamaliza. Atawamaliza.
Wachezaji wanne. Yanga ina wachezaji wanne.
Tutajie top 4 ya
Ya nani?
Omba omba.
msimu huu utakaomaliza ligi.
Hilo nalo neno hilo. Hilo neno.
Simba. Atuanze chini.
Tuanze namba 4
Namba
Tuanzie namba 4 mpaka namba 1 mzee wangu.
kwenda namba 1.
Na Mungu anakuona.
Mungu ananiona vipi? Mimi naamini timu yangu. Naamini timu yangu kwamba itaenda kufanya vizuri. Sijui unanielewa? Namba 3, kwa namba 4 ni Geita Gold, sijui unaelewa? Namba 3 Yanga, namba 2 Azam, Simba bingwa.
Asante.
Asante sana.
Na kama unahitaji namba yangu nitakupa.
Ubarikiwe. Ubarikiwe. Taja namba za simu hapa.
Sijui unaelewa?
Asa ningependa kubeti kiongozi.
Mimi hivyo na uwezo wa kufanya jambo lolote kwa sababu ya Simba. Na, mimi ndio. Sio kweli vipi Kaduguda?
Mzangu fresh.
Labda leo baba mkubwa. Ila kwenye swala la usajili hawa bwana, ngoja nikupe tu kitu ambacho labda ukijui.
Yanga akishinda wao wanaumia sana. Kwa nini Yanga akishinda nyie mtaani mnaumia na mnaongea sana?
Nani anaumia sasa?
Endelea huku twende.
Mimi ni shabiki ndio maana nakuja uwanjani na nakupa na naipa Yanga hela yangu, nalipa getini natoa. Nakuja kuangalia mpira. Mimi sio shabiki maandazi wa barabarani. Sio naelewa. Mimi mtu wa sports, icheze timu gani nakuja kila siku nakuja kuangalia mpira.
Hilo mimi nakupongeza.
Sio naelewa. Kwa hiyo nakuja kuiangalia timu inapo perform na ndo napata muda wa kuongea. So na unakuwa unasikia mtu anachoongea pembeni afu ndo naona kuja kukaa naangalia kwenye pitch mtu anachezaje. Sijui unaelewa. Mtoto anaondoka Azam yule.
Mtani, ngoja kwa nimchangie mtani kuhusu swala hilo. Swala la kwamba Faisali kupewa hiyo pesa, hilo lipo kwenye mkataba wake mwanzo. Umeelewa?
Ndio.
Halihusiani kwamba Aziz Ki eti anapata hiki, huyu anapata hiki. Yeye anasimamia kwenye maslahi yake. Hata kama huyo, subiri basi, hata kama hao lambalamba wamempa hiyo pesa, hata akienda sio tatizo.
Daima mbele.
Umeelewa? Kinachotakiwa ni pesa kwa maslahi yake binafsi,
Daima mbele.
Yeah.
lakini Yanga ni kubwa kuliko mchezaji yoyote.
Kuliko Faisali, kuliko kuliko hata Azizi.
Walikuja watu wameondoka, Yanga ipo na itaendelea kuwepo. Faisali hata kama akitoka tutamwombea dua, hataka kukwenda akafanye kazi zake salama, afanikishe kimaisha, tunamwombea dua lazi.
Akafanikiwe.
Umeelewa?
Wenyewe mmeridhia kabisa Faisali aende.
Kama hataridhika na pesa atakayopewa na wauza lambalamba,
Baba.
Shekhe, mpira siku zote.
haende.
Baba, sijamwongelea Chama, ufundi wake baba. Utarudi hapa.
Mpira ni maisha.
Nimeongelea Chama.
Kwa hiyo huwezi.
Zile timu tulizoanza nazo tumepiga nje ndani. Coast kafa nje ndani, Polisi kafa nje ndani, na Azam pia alipata sare, atakufa tarehe 25 kwa sababu tunataka tumtafune kama nyama. Yaani Azam sisi tunamchukulia kama ubwabwa tu, tunamtafuna. Simba walilamba, sisi hatulambi baba. Sisi tunatafuna. Hata iwe lamba lamba sisi tunakwenda kutafuna. Hatuna ushamba wa kulamba lamba. Simba sikalamba kapigwa pini, sisi hatulambi, tunamtafuna mwenyewe. Deki atapata wapi nguvu? Lamba lamba inakwenda kutafunwa na Azamu. Njia pekee ya kupata, njia pekee ya kujiheshimisha, asilete timu uwanjani. Akileta timu tunakwenda kumtafuna. Hana achomoki, hana njia ya kukimbia. Kipigo kiko pale pale. Hiyo ndo salamu kwa Azam.
Hiyo ndio salamu kwa Azam. Fiston Mayele anatupia mabao mawili, anazidi kukaa kileleni. Mabao 13 ukiwa anamfukuzia na mabao 10 Moses Phiri.
Fili atafunga kama Simba wakipata penati. Kwa sababu katika magoli 10 amefunga penati 7. Goli 3 tu ndo akafunga za uwezo. Sasa unaweza ukaona Mayele goli 13 no penalty. Hajapata hata penalty, hajafunga hata penalty moja Mayele. Kwa hiyo unaweza ukaona uwezo wa Mayele na Fili ni vitu viwili tofauti. Fili anategemea penalty, Mayele yeye bila penalty anafunga magoli. Kwa hiyo mimi kwa mbio za kiatu naona kwa mshindi wa pili ndio itakuwa, yani kutoka kwa Mayele anayefuata ndio itakuwa changamoto, kwa sababu Faisali ana goli 6 anakuja kama mshale. Kwa hiyo Fili akae kwa kutulia, ajipange, atakutwa na Faisali.
Mtani wako kwenye nafasi ya pili, unaonaje mbio hizi ambazo